Bwana Yesu Kristo asifiwe. Rafiki yangu unayenitazama, kwa majina ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Ninao ujumbe. Ujumbe wangu unasema mambo manne ya kufanya ili ukue kiroho. Mambo manne ya kufanya ili ukue kiroho. Jambo la kwanza, weka neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Ili ukue kiroho, weka kwa wingi neno la Mungu ndani ya moyo wako. Wakolosai 3:16 inasema neno la Kristo na likawe kwa wingi, likae kwa wingi ndani yenu. Kwa neno la Kristo ukiliweka kwa wingi ndani yako litakusaidia kukua kiroho. Jambo la pili, ili ukue kiroho, liweke neno la Mungu kwenye vitendo. Liweke neno la Mungu kwenye vitendo. Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 22, Biblia inasema iweni watendaji wa neno na si wasikiaji tu. Iweni watendaji wa neno. Anayeliweka neno la Mungu kwenye vitendo ni mtu yule anayesoma Biblia. Mfano inasema labda kuna watu walifunga wakafanikiwa. Mfano akina Esther walifunga siku 3, anaingia kwenye maombi ya kufunga siku 3. Amesoma kwamba neno la Mungu linahitaji mtu afanye hivi na hivi kwenye maisha ya ujana, afanyeje? Yale mafundisho ambayo anayapokea kanisani na kwenye mikutano ya injili au popote, yale mafundisho ndio neno la Mungu ambalo anatakiwa aliweke kwenye vitendo. Kama mtumishi amekataza dhambi fulani, amesema achana na uongo, achana na uzinzi, wewe acha hapo, umeliweka neno la Mungu kwenye vitendo. Hiyo inakusaidia kukua kiroho. Namba 3, ili ukue kiroho, za matunda. Ili ukue kiroho, za matunda. Bwana Yesu katika Yohana sura ya 15 mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nikawaweka mkazae matunda. Yesu anataka ukazae matunda, lakini ukizaa matunda inakusaidia kukua kiroho. Kuzaa matunda maana yake ni kufanyia kazi. Mfano, umesoma neno la Mungu linasema kwamba watu inawapasa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Neno la Mungu lile linakusababisha wewe uende kuambia watu, ndugu, acheni dhambi, okokeni. Yule mtu akiokoka, umezaa matunda. Unaweza ukamwombea mtu labda yuko mahali yuko hali mbaya, ukamwekea mikono akafunguliwa. Hiyo inakusaidia wewe kukua kiroho, lakini pia huyu naye atamwamini Yesu wa kwako, na njia hiyo inakufanya wewe uzae matunda. Kwa hiyo ukitaka ukue kiroho, zaa matunda. Ili ukue kiroho, jambo la nne ambalo ndo la muhimu sana, mpokee Roho Mtakatifu na jifunze kumsikiliza na kutii anachokisema. Pokee Roho Mtakatifu na jifunze kusikiliza na kutii anachokisema. Ukisoma Wagalatia 5 mstari wa 25, Biblia inasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Maanake watu wa Mungu wametakiwa waishi katika Roho Mtakatifu na waenende katika Roho Mtakatifu. Ni wewe ndugu, kama unataka kukua kiroho, basi ishi katika Roho Mtakatifu, enenda katika Roho Mtakatifu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11, Biblia inasema hakuna yafahamuye mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Kama huna Roho wa Mungu, mambo ya Mungu hutayafahamu. Kama huna Roho wa Mungu, utakuwa ni wa kupapasa papasa. Kama huna Roho wa Mungu, utakuwa unachukuliwa na upepo. Mtu huyu amedanganya watu fulani, wewe unaenda. Huyu naye amedanganya watu fulani, wewe unaenda. Unakuwa ni mtu ambaye huwezi kueleweka kama umekuwa kiroho. Kwa sababu gani? Huna Roho Mtakatifu. Ukihitaji kukua kiroho, unamhitaji namba moja kabisa Roho Mtakatifu. Mungu awabariki.